Zote umetamalaki Bwana.
Bwana umetamalaki,
Umetamalaki Bwana Yesu.
Umetamalaki,
Umetamalaki Bwana. Umetamalaki Bwana Yesu.
Umetamalaki,
Umetamalaki Bwana.
Umetamalaki siku ya leo,
Umetamalaki Bwana Yesu.
Umetamalaki mpaka leo,
Umetamalaki Bwana.
Umetamalaki,
Umetamalaki Bwana Yesu.
Yesu umetamalaki,
Umetamalaki Bwana.
Oh, juu, juu sana,
Juu, juu, chini, chini, mbele, mbele, nyuma, nyuma, pande zote, pande zote, umetamalaki Bwana.
Oh, juu, juu sana,
Juu, juu, chini, chini, mbele, mbele, nyuma,
pande zote, pande zote.
zote, Zote, umetamalaki Bwana.
Nataka niwasikie wakiimba. Oh, juu. Twende. Chini. Ongeza sauti yako kidogo. Nyuma. Pande zote. Ehe. Ehe. Mara ya mwisho tena. Juu, juu sana. Chini. Mbele. Nyuma. Pande zote. Ehe. Ehe. Kwa pamoja. Juu, juu sana.
Juu,
Tunayapindua kwa jina la Yesu. Chochote na lolote ambalo ni kinyume tunaliharibu katika jina la Yesu Kristo, katika ardhi, katika anga, katika malango ya ee Bwana. Uweza wako na nguvu zako endelee kupita huko na huko ukitenda. Tunakushukuru kwa sababu shauri lako ni la milele wala halitaondoka, na mapenzi yako ee Bwana hayataondoshwa katika uwezo wa nguvu zako Jehova. Asante kwa ajili ya watu wako, mfalme wa mfalme, kabariki na kuponya na kuinua, kalitimiza lile kusudi lako kwa jioni ya leo na siku ya leo tena, katika jina la Yesu Kristo. Acha neema yako na fadhili zako zitembee na watu wako, na mapenzi yako tena yaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni mkuu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Umeinuliwa, utainuliwa, umesifiwa, utasifiwa, umetukuka milele na milele kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watu wako, wateule wako, watakatifu wako. Wewe ni mponyaji, wewe wainua, wewe wabariki kwa jina la Yesu, amen. Kwa yule ambaye anaandika, tunapata kichwa cha somo hapo katika ujumbe huu kwamba vunja kizuizi cha shetani kilichowekwa mbele yako. Vunja kizuizi, au niseme kuvunja kizuizi cha shetani kilichowekwa mbele yako ni agizo la Mungu. Jioni ya leo tuna agizo la Bwana juu ya kuvunja kizuizi, kuharibu kizuizi kilichowekwa na adui mbele yetu. Katika Isaya 57, katika Isaya sura ya 57, tutaangalia sana kwenye mstari wa 14b, lakini nianzie mstari wa kwanza niende mpaka wa pili, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 14. Isaya 57 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari wa 14 katika Isaya 57. Mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa, wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa, asipatikane na mabaya. Mstari wa pili, yeye huingia katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao, kila mtu aendaye katika unyofu wake. Mstari wa 14 anasema, naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Amina, haleluya. Agizo la Bwana liko hapo katika mstari wa 14, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Mwenye haki hupotea, wala hakuna awezaye kuyatia moyoni mwake kufikiri na kuona kwamba anapotea. Biblia inaeleza kwamba haki ya mtu inaweza ikapotezwa au ikaondolewa, lakini anasema na watu wanaweza wasione wakachukulia kawaida kawaida, hata haki ya mtu ikapotea. Jioni ya leo mimi na wewe hapa tuna kazi moja ya kwenda kuondoa kila kikwazo, kila kizuizi ambacho adui amekisimamisha kwenye maisha, au yawe ya kwetu ama yawe ya mwingine. Tunayo nafasi na neema ya kwenda kuamuru kila kikwazo kiondoke, kila kizuizi kiondoke. Wako watu wameonewa na haki zao zimeondolewa, tunaongea habari za rohoni. Wako watu ambao haki zao zimeondolewa, wako watu ambao wameonewa, wanateswa, ni kwa sababu adui amesimama, ameweka kikwazo mbele yao, ameweka kipingamizi mbele yao, ameweka kizuizi mbele yao, anazuia maisha yao yasiendelee, anazuia kibali chao, anazuia mafanikio yao, anazuia biashara zao, anazuia ndoa zao kustawi, anazuia miji kustawi, anazuia kanisa kustawi, anazuia, ana nguvu ameweka. Lakini jioni ya leo tuna nguvu zipitazo nguvu zake, ambazo kwa hizo kila kikwazo na kipingamizi kinaweza kuondolewa katika maisha ya mwanadamu, kinaweza kuondolewa katika maisha yako, kinaweza kuondolewa popote kilipowekwa. Sema amina, sema amen, amen.
Anasema yuko mwenye haki ambaye haki yake inapotezwa na watu wanaweza kutetea, wanasimama, wanatazama tu, wanaacha. Lakini Bwana Mungu anaagiza akisema, kiondoeni kila kikwazo kilichosimamishwa mbele ya watu wangu. Haleluya! Kiondoeni. Mungu ametupa neema ya kuitwa watumishi wa Bwana na mamlaka ya kutangaza, mamlaka ya kuondoa, mamlaka ya kuzivunja na kuziharibu kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Kwa kusudi hili uko hapa, kwa kusudi hili ameliachilia neno hili, kwa kusudi hilo adui ameteka nyara wengine. Yesu Kristo mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Alafu anasema katika Luka 10:19, Yesu anasema katika Luka 10:19, anasema ya kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga, ya kuziharibu nguvu zote za yule mwovu. Hapa anasema kiondoeni kila kikwazacho mbele ya watu wangu. Ni kitu gani kinakwaza mbele yetu? Ni kitu gani kinakwaza mbele yako? Ni kipingamizi gani kimewekwa? Ni kizuizi gani kimewekwa? Wengine wamewekewa vizuizi vya muda mrefu, wengine wamewekewa kikwazo cha muda mrefu. Adui ameweka vipingamizi vya muda mrefu, haijalishi miaka wala siku wala nguvu wala mamlaka ya kwake, ila tunachojua Bwana amesema ondoeni kila kinachokwaza, kila kizuiacho mbele ya watu wangu. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuondoa na tumepewa mamlaka ya kuondoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona hivi ujue Mungu anavyosema hivi, nisema na Biblia ni jicho. Biblia ni kama jicho. Biblia imeona, ilishaona tangu mwanzo. Na neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga katika njia zetu. Neno la Mungu ni sauti, neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo nimeona wako watu waliwekewa vipingamizi na wamewekewa sasa vizuizi na vikwazo. Ndio sababu nasema viondoeni vilivyowekwa vinavyokwaza. Ziko huduma haziendi kwa sababu vikwazo vimewekwa. Uko utumishi hauendelei kwa sababu kuna vikwazo vimewekwa. Jioni ya leo tunasema vikwazo vitaondoka, vizuizi vitaondoka, vyote vitaondoka, kwa sababu aliye juu ameruhusu, amesema, ametamka, anataka, anasema kiondoeni kila kikwazacho mbele ya watu wangu. Nini kinakwaza kwenye maisha yako leo? Tuna nafasi ya kutamka, ya kuamuru kwamba vikaondolewa. Wako watu wameshindwa kupiga hatua katika masomo, katika biashara, katika mambo mbalimbali ya maisha yao, kwa sababu adui ameweka kizuiacho au kikwazacho mbele yao. Wakitaka kupiga hatua, kikwazacho kimewekwa, hakuna namna ya kusogea. Wakitaka kusogea hawaendi. Wako watu wamezuia kujenga nyumba, viwanja wanavyo, pesa wanayo, kujenga wajengi. Wako watu wametaka kufanya maendeleo mbalimbali kiroho na kimwili, lakini hawawezi kwenda. Ni nini? Kikwazo vimewekwa, vikwazo. Wako watumishi wanataka kuendelea sana, hawaendelei. Kwa nini? Kikwazo. Kanisa linatakiwa kuendelea sana, haliendelei. Kwa nini? Kikwazo. Ndipo Bwana anatoa agizo. Hili ni agizo, sema hili ni agizo. Haleluya, hili ni agizo. Na agizo la Bwana likitolewa, tunatakiwa kulitendea kazi. Kwa hiyo anasema tuondoe, tuondoe. Na Yesu anasema ametupa mamlaka ya kukanyaga, ya kuvunja, ya kuharibu nguvu zote za yule mwovu. Na hapa anasema viondoeni vikwazo vyote, kila kikwazacho, maana yake vyote vinavyokwaza viondoshwe, vitoweshwe. Asifiwe Jehova. Haleluya. Na adui akiweka vikwazo, na wako watu wamekuwa wanyonge kwenye maisha yao. Nini? Kwa sababu adui ameweka kikwazo mbele yao. Wako watu ambao wamebaki kwenye unyonge maisha yao. Maisha yao siku zote yamekaa kwenye unyonge. Unyonge ni roho, na kwa sababu adui ameweka uonevu mbele yao, maisha yao yamebaki kwenye unyonge. Lakini Biblia ni jibu. Sema ni jibu.
Inatujibu na inatupa njia, inatupa na namna ya kufanya. Katika Samueli wa kwanza sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 8, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jahani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake, naye ameweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jahani. Bwana Mungu tunayemtegemea, tunayemwamini, huinua watu kutoka katika unyonge. Yuko mtu amekuwa mnyonge, kwa nini? Maisha yake amewekewa kipingamizi, kikwazo, kizuizi, na maisha yake yameendelea kuwa katika unyonge. Yuko mtu sahihi mnyonge mahali fulani, lakini Bwana anaondoa unyonge, anampandisha mtu mnyonge. Kwa hiyo mtu mnyonge asikie, afahamu saa hii. Mtu aliyewekewa vikwazo, amezuiliwa, amekuwa amenyong'onyea maisha yake, jioni ya leo na asikie na elewe ya kwamba Bwana umeinua mnyonge, humtoa katika unyonge, humtoa katika huzuni, humtoa katika vifungo, humtoa katika vizuizi, akampandisha. Alafu Biblia inasema humketisha pamoja na wakuu, humstarehesha pamoja na wakuu, humpa sehemu pamoja na wakuu. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kuwainua wanyonge. Unyonge ni roho, na shetani anapenda kueneza au kupeleka maisha ya watu yawe katika unyonge. Na jioni ya leo Bwana asema kiondoeni kikwazacho ambacho kimekwaza watu, na watu wamebaki katika maisha ya unyonge. Yuko mtu amebaki katika unyonge, amenyong'onyea, yuko katika hali ya unyonge na masikitiko na huzuni. Jioni ya leo Mungu hahitaji tuishi maisha ya unyonge. Maisha yako hayahitaji kuwa ya unyonge, kazi zako hazihitaji kuwa za unyonge. Oh, kila kitu chako kinahitaji kuwa cha uchangamfu, chenye nguvu za Bwana. Usiishi maisha ya unyonge, sema amina. Haleluya, haleluya. Hatutakiwi kuishi kinyonge wala kutembea kinyonge, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu tutoae katika unyonge. Hategemei na wala hatarajii tuishi na maisha ya unyonge. Ni mwaminifu, kila kikwazacho na kiondoshwe, na kiondoshwe. Na Mungu ameagiza, na kwa sababu ameagiza, tunayo mamlaka, tunazo nguvu zake, kwa utukufu wake tunaweza, inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Thesalonike wa kwanza, soma Thesalonike wa kwanza sura ile ya pili. Thesalonike wa kwanza sura ile ya pili, nitasoma mstari ule wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Sikiliza tena neno la Bwana. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huu ujumbe ufikiri mara mbili mbili, mara tatu tatu. Hebu sikiliza vizuri. Neno la Mungu anasema hivi, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sijui kama umeelewa. Mara ya kwanza na mara ya pili. Mtumishi wa Bwana huyu ambaye Mungu alimtumia sana sana, Paulo, anasema alitaka safari ya kwanza kuja, lakini kikwazo na kizuizi kikawekwa, kipingamizi kikawekwa. Alafu akajipanga tena, akataka tena mara ya pili kwenda, kizuizi kikawekwa. Kwa hiyo hii inatufundisha na kutuhakikishia kwamba kumbe yuko azuiaye, kumbe yuko akwazaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuonyesha Kwamba kumbe yuko apingaye na azuiaye. Tungeuzie kidogo mwanga, huu mwanga kidogo ni mkali, utaumiza macho. Tungegeuzia mbele kidogo mwanga wa taa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mara ya kwanza alitaka kizuizi kikawepo, mara ya pili akataka kipingamizi kikawepo, akagundua aliyeleta kipingamizi anaitwa Shetani. Kumbe Shetani tumekugundua huwa unaweka vipingamizi. Watu wa Mungu walitakiwa wakahubiriwe, watu wa Mungu walitakiwa wakaponywe, watu wa Mungu walitakiwa wakafunguliwe, kazi ya Bwana ilitakiwa ikatendeke, alafu adui ameweka kizuizi. Kwa hiyo Bwana ametoa agizo, anasema ondoeni kila kikwazacho mbele ya watu wangu. Unanisikia ukiwa hapo nyumbani, unanisikia ukipita barabarani, neno la Bwana siku ya leo lina agizo. Bwana ana agizo kwamba kiondolee kila kikwazacho, na tunajua kwamba shetani ni mpingamizi na amefanya mapingamizi mengi. Inawezekana mara ya kwanza amefanya, mara ya pili amefanya, mara ya tatu amefanya, mara ya nne amefanya, haijalishi ziwe mara 100. Jioni ya leo Bwana anasema niondoeni kila kikwazacho mbele ya watu wangu, ondoeni kipingamizi kilichowekwa, ondoeni mahali shetani amefunga, fungua, maana tumepewa mamlaka ya kufungua, wala hakuna atakayefunga. Tumepewa kufunga, wala hakuna atakayefungua, na mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Yuko adui ambaye inawezekana safari yako ya kwanza ilizuiwa, safari yako ya pili ikazuiwa, safari yako ya tatu ikazuiwa, safari yako ya nne ikazuiwa. Jioni ya leo na sasa tumegundua, tunasema hapana, lazima tuambie achia, achia njia, achia mlango, achia katika mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Lazima twende kishujaa, kijasiri, tumwambie shetani achia. Umekamata Mbweni, achia Mbweni. Umekamata Dar es Salaam, achia Dar es Salaam. Umekamata Tanzania, achia Tanzania. Umekamata maisha ya mtu fulani, achia. Lazima achie. Asante Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba na rehema zako, ninaomba na fadhili zako, Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Yesu kwa ajili ya rehema zako. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa unanijali. Asante Mungu wangu, unajishughulisha sana na mambo ya maisha yangu. Ninakushukuru sana na nilitukuza jina lako na niinue jina lako. Limetenda makuu, linatenda makuu. Jina la Yesu Kristo, jina linalopita kila jina, jina lenye mamlaka juu ya mamlaka zote, jina lenye nguvu juu ya nguvu zote, jina lenye uweza juu ya uweza wowote, jina lenye uponyaji juu ya kila eneo, jina lenye utukufu juu ya utukufu wowote, jina lenye uzuri juu ya uzuri wowote, jina lisiloweza kupingwa na mamlaka yoyote. Kwa jina la Yesu, Baba nashukuru, Baba nasema asante kwa uweza wako na nguvu zako. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Ee Bwana, hukumu sasa, hukumu sasa kati yangu na hiyo miungu na hiyo mamlaka iliyosimama, inayonipinga, inayonizuia, inayopambana na mimi. Ee Bwana, shauri lako litasimama, halitazuiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Bwana, mfalme wa ufalme. Jina lako ni jina, mamlaka yako ni mamlaka iliyo juu ya yote. Katika jina la Yesu, kila kikingacho, kila kizuiacho kwenye maisha yangu, ee Jehova, wewe umeona, na sasa ee Bwana umeagiza ya kwamba kiondolewe kila kikingacho, kila kizuiacho mbele ya maisha yangu, mbele ya maisha yangu, katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika familia yangu. Ee Jehova, nguvu yoyote na mamlaka yoyote na roho yoyote inayofungamana, inayozuia mafanikio yangu, uchumi wangu, maisha yangu, uzao wangu, chochote kinachozuia maendeleo yangu ya uzao, Ya kiuchumi, ya kiroho, kuanzia sasa, kwa jina la Bwana nimepewa agizo ya kwamba niondoe, na Yesu amesema amenipa mamlaka ya kuzivunja, ya kuziharibu nguvu zote za yule adui. Kwa jina la Bwana, wewe adui nimekugundua, ulizuia mara ya kwanza, ukazuia mara ya pili, ukazuia mara ya tatu, ukazuia mara ya nne, ukazuia mara ya tano. Mara hii sasa, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, sema mara hii sasa hautazuia tena. Ninakutambua, ninakutambua, ninakupindua. Sema ninakupindua, sema ninakupindua. Haya, pindua, pangua, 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 pindua. Tunapindua na kupiga vizuizi, vikwazo, malango ya shaba, oh, malango na mapingamizi ya chuma, tunayapiga kwa damu ya Yesu, tunayapiga kwa jina la Bwana, tunayasambaratisha kwa jina la Bwana. Kila mapingamizi walioweka, kila vikwazo walioweka, vinavyozuia maisha yetu, vinavyozuia huduma, vinavyozuia familia, vinavyozuia watoto, vinavyozuia kuendelea, kila mapingamizi katika jina la Yesu. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.